Yes, I'm back again. I'm Senje wa Senje. Mimi ni mchambuzi wa siasa, mambo ya kisiasa. Niko hapa kwa vijana wenzangu, niko hapa kwa address vijana wenzangu ambao ni Gen Z. Vile mnavyonitazama, hata mimi ni kijana. So kujeni hapa kwa meza tukae tuongee kidogo. Vijana, tumeona mambo ambayo yamefanyika kwa mambo ya protest, tumeona mambo ambayo yamefanyika, maafa yote ambayo yameletwa mpaka na goons. Unaona sisi vijana tunatokea kuandamana kwa sababu ya haki zetu. Goons wanatumwa, wanaharibu mali za wenyewe. Inasemekana ati ni vijana wanaharibu. So vijana, nilikuwa na maneno mawili ama neno moja ambalo ningependa kushare na nyinyi. Ningependa kuwaambia kitu moja kama kijana mwenzenu. Tuangalie viongozi ambao watatusaidia. Tuangalie mbele. Sasa tuchanuke, tuangalie viongozi ambao watatusaidia. Viongozi ambao watajali majukumu masuala yetu. Viongozi ambao wataangalia waone hao vijana tunaweza waekea mikakati gani ama tunaweza waekea miradi gani ambayo itakuwa inawaingiza pesa kwa mfuko. Remember hii Hustler Nation wakati ilianza mambo ya bottom up, walituambia kwamba Hustler Nation, pesa mfukoni, si ndio? Pesa mfukoni, hatutaki mwanasiasa atupee pesa. Hatutaki kiongozi yeyote atupee pesa. Hapana. Create for us jobs. Tutafutie kazi. Ama hii youth empowerment. Nashukuru sana serikali. Mmeanza mambo ya empowerment. Empowerment ni kitu mzuri. Wakati unanipatia mimi kitu ya kutafutia pesa, unanisaidia. Ya kutafuta nayo pesa unanisaidia. Lakini ukinipatia pesa ni kama unaniroga. Kwa nini? Utanipatia leo, kesho hautanipatia. Umenipea leo chakula, kesho hautanipatia. Nionyeshe njia ya kupata hiyo chakula. Nionyeshe mbinu ya kupata hiyo pesa. Hiyo tu ndio tunataka. Na nashukuru sana our government inajaribu sana. Ilianzishwa na Oscar Sudi. Thank you very much MP wa Kipseret, Oscar Sudi. Ilianzisha hiyo mambo ya empowerment. Unaona sasa deputy president hata yeye anazunguka anajaribu. Tujaribu tuweke mikakati kama hizo. Tuweke hizo mambo ya empowerment ambayo itasaidia vijana, empowerment ambazo zitasaidia hata wamama wetu. Wamama wamekaa nyumbani sababu hana kitu ambayo itamsaidia kupata pesa. Umenipatia leo 200, nimeikula, kesho nitakula nini? Lakini wakati unaninunulia mashini ya kupika chips, wakati unaninunulia kitu ambayo itanisaidia kupata pesa ya kila siku ya kujikimu kwa maisha, itanisaidia. Na hivyo ndo tunataka serikali yetu ifanye. So vijana tuangalie viongozi ambao wataangalia mambo kama hayo, wale ambao wataleta. Tusiangalie watu ambao hawana agenda. Unajua tukiwa na agenda ati Ruto must go, aende, tulete Gachagua akuwe president, tena Gachagua afanye hivi, tena turudi Gachagua must go. Kama vijana tutaelekea wapi? Wazee ndio hao wanazeeka wakienda, wamama ndio hao wanazeeka wakienda. Sisi kama vijana, our future itakuwa aje? So tuangalie viongozi ambao wako na agenda, viongozi ambao wanatujali sisi watu wa chini. Mtu asikupee pesa ati uende useme hivi ama uende ufanye hivi ufanye, sababu utafanya leo, kesho nani atakusaidia? Kesho nani atakusaidia kwa maisha yako ya usoni? So vijana tuangalie, sasa tunahangaika sana kwa sababu ya future ambayo kwa future ambayo iliwekewa na wazazi wetu. Unajua watu vijana wengine hatuna kazi, vijana wengine hatuna connection yoyote ya kazi kwa sababu wazazi huenda hali ya maisha ya wazazi haikuwa mzuri, lakini sasa saa hii tunaweza create jobs ambazo zitatusaidia sisi vijana wote, isikuwa ati yo familia fulani ndio iko na pesa ama familia fulani ndio iko hivi na hivi. Hapana, sisi vijana lazima tuangalie mbele. Sisi vijana lazima tuangalie viongozi ambao wata create jobs, watupatie job opportunities ambazo zitatusaidia kujikimu maisha na kufanya maisha yetu ya baadaye ama ya usoni iwe maisha bora, maisha ambayo itatusaidia, maisha ambayo itatupeleka mbele. So Gen Z, mimi ningeomba kitu moja, tuangalie viongozi ambao wako na agenda. Na viongozi, siongei hii kwa kufinyiria mara labda wapi ama wapi, hapana. Viongozi na sisi tukuwe na agenda. Viongozi jaribini mkuwe na agenda. Convince us, tuambie mtatufanyia nini. Usinipee tu pesa peke yake. Ukinionga pesa leo, kesho hutanionga, hatutapatana tena. Lakini niambie Mikakati gani utaweka? Miradi gani ambayo utafanya yenye itanisaidia kupata pesa yangu ya kila siku ama chakula ya kila siku ama kujikimu kwangu kwa maisha kwa kila siku? Ni kitu gani ambacho utafanya? So viongozi tuangalie hiyo, tukuwe na agenda. Agenda ndio maana unaona government can take an advantage. Sababu gani? Opposition haina agenda, agenda yao ni Ruto must go. Lakini unajua nyinyi mko na agenda, so hiyo agenda sahi, unajua sahi tunaelekea 20, tunaelekea kwa election, hatujafikia lakini tunaelekea. Anzeni kutupea agenda, mambo gani mtafanya? Ruto ameenda, yes, hatukatai ameenda hiyo one term. Nyinyi ni kitu miradi gani mtatufanyia ama mambo gani mtatufanyia sisi kama vijana, ndio tukose kuhangaika, ndio tukose kuandamana, ndio tukose kutokea kwa barabara tena tukufe, ndio tukose kutokea kwa barabara tena watu wapote supermarket. You can imagine mtu ametafuta mali miaka na miaka, anatafuta, anaweka pale ka supermarket kake, kanaibiwa, ameweka pale kaduka kake, kanaibiwa. Itatusaidia nini kama vijana? Sisi saa hii ndo tunaangaliwa kama future ya kesho. Sisi ndio tunaangaliwa kama wazazi wa kesho. Sisi ndio tunaangaliwa kama viongozi wa kesho. Tuangalie future na wa viongozi ambao watatusaidia. Sisi hatutaki agenda. Unaona sasa, hata hii mambo ya one term, hata mimi ni kijana nilikuwa naumia maisha, yes, tunaumia sisi wote kama Wakenya, lakini sasa hii mambo ya one term haitatusaidia. Tunataka sasa agenda juu tunaelekea general election ya 2027. Sasa hii tunataka agenda. Tunataka agenda, utuambie utatufanyia nini, kazi gani utatufanyia? Barabara ndo hizi, kuna barabara huko ndani zimechakaa. Ukiangalia mahali kama, ukienda mahali kama huko Kakamega, barabara zimechakaa, zimechakaa, zimechakaa na huko ndani ndani. Hizo barabara kama hizo tuambie utachimba barabara. Angalia barabara kutoka Lurambi, Kakamega Bungoma Road. Na hii barabara nataka niimulike kabisa. Kakamega Bungoma Road. Kuna mbunge pale na Wanawahoro. Huyo mbunge hakuna kazi amefanya kwa hiyo barabara. Wabunge kama hao ndio wanastahili kwenda one term, wanastahili kwenda nyumbani, sababu hiyo barabara ni barabara kubwa ambayo itasaidia watu huko nyumbani wapate kazi. Angalia wazazi sahii wana kazi, wana pesa. Sababu gani? Barabara kama hiyo ukiweka, alafu sasa kukuwe na hizo stages. Stages zitasaidia vijana wetu. Vijana wa pikipiki watasimama pale wapate customers. Watu ambao wanatokea huko ndani wakitaka kwenda Nairobi hawatasumbuka, hawatatumia fare mingi. Can imagine mtu anatoka huko ndani kabisa anatumia fare pesa mingi juu lazima apande pikipiki ndio afike town Kakamega ama Bungoma ndio abook gari. So tafadhali tuangalie vijana, future yetu ya kesho, tuangalie viongozi ambao watatusaidia, viongozi ambao watatupeleka mbele, na sisi wote tutashika mkono taifa letu na liweze kusonga mbele, liweze kunawiri, na sisi ndio tutaamua. Hakuna mtu mwingine atatuamulia. Our future of tomorrow, we are the one to decide now. Tuamue ni njia gani tutapita, ni wapi tutapita, ndio tuweze kuweka taifa letu likuwe mahali pazuri. So tuangalie watu ambao wako na agenda, tuangalie watu ambao watatusaidia kupata kazi, tuangalie watu ambao watatuwekea miradi za kutusaidia kujikimu maisha yetu ya kila siku. Asanteni sana na Mungu awabariki.